Wale wanahitaji wapi?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa mliotembelea, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tuko naye kwa hawa ni baadhi ya wananchi ambao wanaendelea kupata huduma ya chanjo na watoa huduma pia.
Pita huku mzee wangu 681 mpaka 690. Pita huku nenda kule, yule anaita kule, mkamate amenyoosha mkono mpaka 690.
Kwa utaratibu ule unatoka wananchi akifika anaingizwa kwenye kitabu chetu cha kumbukumbu, atachomwa chanjo, atapewa vyeti.
Mpaka 690. Asante.
Leo kuanzia saa 2 asubuhi, na kwa watu walivyo wengi, maana yake zoezi hili litaenda mpaka jioni. Kwa hiyo niseme tu kwamba zoezi hili limefanikiwa na ni matokeo ya maombi mbalimbali ambayo tumeyapata kwa wananchi kwa sababu kubwa mbili. Moja, kuna wananchi ambao wanafanya shughuli zao, wako maofisini, wana biashara zao, wana shughuli za kufanya mchana. Kwa hiyo wanashindwa kuwahi kila siku kwenda katika vituo vya afya kwa ajili ya kuchanja. Lakini pia ni kwamba kulikuwa na changamoto ya uchanjaji kwa maana ya kutanguliza makundi maalumu ikiwemo watu ambao ni miaka 50 na kuendelea, wale ambao wana magonjwa ya nyemelezi. Kwa hiyo ikawa hatutoi fursa kwa watu wengine ambao wenye umri chini ya miaka 50 na kushuka chini. Kwa hiyo tuliona ni busara kwa changamoto hizo kwamba ugonjwa upo, maambukizi yanaendelea kuwepo na hatari ya kila mtu ipo. Pamoja na tahadhari tunazozichukua, tuliona busara sasa kutenga siku ya Jumapili ili watu waje wachanje kwa hiari katika eneo la wazi ambalo serikali tumetoa wahudumu wengi wa kutosha. Kama hapa tunachanja watu 100 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mwitikio ndo kama huo, na tunafurahi na watu wamejitokeza, na niendelee kuhamasisha watu wengine waje kuchanja kwa hiari. Sasa ni kuanzia miaka 18 na kuendelea. Unakuja hapa unapata chanjo yako, chanjo iliyo salama, kuchukua tahadhari, kwa sababu pamoja na tahadhari zingine, chanjo pia inakupa angalau uhakika kwamba umechanja, na katika mapambano haya unakuwa na uhakika na afya yako. Mimi mwenyewe hapa kama mkuu wa mkoa nimechanja, katibu tawala wa mkoa amechanja, RMO amechanja, na tuko vizuri na tunaendelea na shughuli zetu. Sasa kutokana na hali hii ni kwamba wananchi ni wengi, na kwa takwimu ambazo zimeendelea katika vituo vingine mbali ya hapa, tayari naambiwa na RMO kwamba kwa leo kwa Dar es Salaam nzima sasa tumeshafikia 2880 ikiwepo na ya hapa. Kwa hiyo niseme tu zoezi hili litaendelea tena kesho, kwa sababu kuna watu bado wapo na kama mnavyowaona wako juu hapo wanasubiri foleni. Kwa hiyo tutaendelea tena kesho, na watumishi RMO wasiondoke, kwa maana kesho asubuhi waendelee, maana wengine kwenye mitandao wanasema sasa kwa nini zoezi hili lisiendelee, maana wameenda kuwaambia ndugu zao. Tunao makundi mbalimbali, wapo watu wa bodaboda kwa umoja wao nao wameomba waje kuchanja. Kuna watu wa jogging wanao vikundi mbalimbali wameomba waje wachanje. Kuna madereva wa magari ya mikoani wanaotoka hapo, wanaotoa mizigo bandarini nao wanaomba kuchanja. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumekubali maombi hayo na kwamba tunaruhusu na kesho muendelee. Baada ya kesho basi tutaendelea katika utaratibu mwingine wa kuchanja katika vituo, lakini pia na wilaya na zenyewe zitaweka utaratibu wa kila wilaya kuendelea kuchanja katika eneo la wazi la siku moja ya weekend. Kwa hiyo waitumie siku ya leo, mwitikio umekuwa mzuri na nyie waandishi mmeona. Kwa hiyo na kesho wataendelea kuchanja. Niwashukuru watu wote waliofanikisha zoezi hili, wakiwemo wahudumu wa afya wamejitoa, wako hapa na kesho. Niwashukuru wadau wetu waliofanikisha shughuli zetu kama mnavyoona, na taasisi nyingine zote ziko hapa wanafanya kazi na serikali katika kuhamasisha watu waweze kupata huduma ya chanjo. Niwashukuru na nyie waandishi wa habari, kwa kweli mmefanya kazi kubwa.
Tunaona leo katika viwanja vya Uhuru tuna uchanjaji wa wazi, uchanjaji sehemu za wazi, kampeni ambayo Imeasisiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kama alivyosema yeye mwenyewe, na itaendelea pia katika maeneo mengine ya wazi kama atakavyoainishwa na waheshimiwa wakuu wa wilaya katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa leo ni mwanzo tu, na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tuna vituo sasa hivi vya kutolea huduma ya chanjo. Mwanzoni tulikuwa na vituo, wakati tunaanza uchanjaji tarehe 3 mwezi wa 8 tulikuwa na vituo 28 tu vya kuchanja. Lakini tulipokea maombi mengi kutoka kwa wananchi kwamba tuongezeni vituo maeneo kama Kitunda kule, unawaambia mtu wa Kitunda aende Chanika au aje Amana ni parefu kwa kweli. Hizo gharama tu za nauli zinaweza zikawa mzigo mkubwa kwake. Kwa hiyo tukaongeza idadi ya vituo 23 vingine zaidi mpaka 51. Lakini hilo halikutosha, kasema pia tuanzishe utaratibu wa kutoa chanjo kwa huduma au kwa mfumo wa mkoba, tunasema outreach services, vaccination services. Na ndicho hichi ambacho tunakifanya leo. Kuna wananchi ambao kutokana na shughuli zao hawawezi kwenda kwenye vituo, lakini siku kama ya leo ya weekends wanakuwa wako nyumbani, kwa wanapata nafasi pia ya kuja kwenye vituo kama hivi vya wazi. Kwa hiyo leo tunawashukuru sana wadau mbalimbali, lakini tunawashukuru pia wananchi wa Dar es Salaam kwa kujitokeza kwa wingi, kwa kusikiliza taarifa sahihi kutoka kwa wataalamu, kutoka katika vyombo ambavyo vinaaminika. Leo mwitikio ni mkubwa, na tunaamini kama alivyokeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kesho pia tutaendelea na uchanjaji. Niwahakikishie tu wananchi kwamba chanjo hii ambayo wanapewa ni chanjo ambayo haina madhara yoyote, ni chanjo ambayo salama, ni chanjo ambayo ina ufanisi mzuri wa kukinga. Lakini pia tofauti na mtu ambaye hajachanja, ukiangalia nchi ambazo zimeanza kuchanja, nchi za magharibi kule Ulaya, Marekani kule, watu ambao hawajachanjwa ndio wengi ambao wanaongozwa kulazwa katika hospitali. Watu ambao hawajachanjwa ndio wengi ambao wanaongozwa kulazwa katika wodi ya wagonjwa mahututi. Watu ambao hawajachanjwa, ukiangalia asilimia watu ambao wanakufa kwa corona wengi hawajachanjwa. Kwa hiyo ukichanja kwanza, asilimia kubwa inakukinga. Lakini kuna wale wachache ambao wanaweza wakapata, wale sasa inawazuia wasipate homa kali ya mapafu ya corona, lakini pia inazuia vifo ambavyo ni vya kuzuilika kwa kuchanja tu. Kwa hiyo faida ya chanjo ni kubwa, tuachane na propaganda ambazo zinaelezwa na watu ambao kwa kweli wala si wanasayansi na wala hawanukuu taarifa sahihi kutoka kwenye vyombo rasmi vilivyopewa mamlaka kwa maana ya kiulimwengu, kwa mfano Shirika la Afya Duniani, lakini pia wizara yetu ya afya. Kwa hiyo tufuatilie vyombo vile ambavyo vitatupa taarifa sahihi na wananchi waendelee kujitokeza, na wananchi ambao tumewachanja tangu tumeanza kuchanja hatujapokea malalamiko ya madhara. Mtu anakuja anakuambia tule sehemu ambayo nimechanja kidogo nasikia maumivu, lakini sio madhara yale ambayo yamekuwa yakisemwa na wenzetu wana propaganda. Hakuna mwananchi ambaye tumempokea akiwa na matatizo ya damu kuganda. Hakuna mwananchi ambaye amekuja akisema ana dalili za ZOMBIE, tumemwambia kwamba ukichanja utakuwa sijui ZOMBIE. Ni uongo mtupu, ni uongo na ni upuuzi mtupu. Kwa hiyo tuendelee kupuuzia.
Mimi naitwa Constantine Manda, ni mkazi wa Kigamboni, Kibada Kigamboni. Nimekuja hapa Uwanja wa Taifa kuunga mkono juhudi za serikali na kuunga mkono juhudi za mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya yetu hapa Temeke, Mheshimiwa Jokate Mwegelo, katika kuja kupata chanjo ya korona. Chanjo hiyo ambayo inatolewa leo na serikali ni chanjo ya Johnson and Johnson ama Janssen. Ni chanjo ambayo inahitaji tu upigwe sindano mara moja, na kwa kweli watu wamejitokeza. Ingawa inaonekana wakaka na mababa ni wengi zaidi ya mamama na wadada, kwa hiyo ningewasihi madada na wamama na wenyewe waje. Mpaka sasa hivi sina tofauti yoyote. Kwa uhakika sindano inauma, kwa sababu ni sindano, lakini mpaka sasa hivi sina. Chanjo hii haina madhara yoyote. La muhimu ni kwamba ukiwa umeshatoka kwenye chanjo, kama utasikia maumivu kwenye maeneo ya mkono wako, jaribu kuweka barafu kidogo ili kupunguza hayo maumivu. Kunywa Panadol angalau moja kila baada ya masaa kadhaa utakapoona unapata homa au kichwa kikakuuma, kwa sababu hiyo ndo ishara ya kwamba mwili imepokea ile dawa. Mapokezi kwa kweli mambo yako yamewekwa vizuri sana. Utaratibu ulikuwa ni vizuri sana. Ukiingia hapa Taifa utakutana na watu ambao watakukaribisha, watakupima kipima joto, wana kipima joto kucheki joto ya mwili wako, Kuna sanitizer ile ya mikono kwa ajili ya kuhakikisha mikono yako ni safi. Alafu unaenda kwenye kituo kinachofuata ambacho unakabidhiwa namba. Mimi nilivyokabidhiwa nilipewa namba 603 na nilipofika kulikuwa kuna namba 200 na kitu ambazo zinatajwa, lakini sijakaa zaidi ya dakika 20, nusu saa kwa kweli. Alafu unaruhusiwa kukaa kusubiria namba zako zitajwe. Zikishatajwa unakuja kwenye hivi vituo hapa. Kama unaweza kusajili mwenyewe kwa kutumia tovuti ni vema. Unaingiza namba yako ya NIDA ama namba yako ya leseni, kisha unajaza taarifa kadhaa kuhusu jina lako, makazi yako, namba yako ya simu na barua pepe kama unataka. Alafu unapata ujumbe mfupi kwa kupitia simu ambao inakuelezesha kwamba unaweza sasa kwenda kupata chanjo. Nadhani neno langu ni kwamba Watanzania tusiogope, kwa sababu unajua mara nyingi tunadhani kwamba wale wanaotushawishi kwamba tusichukue chanjo ni ndugu zetu, ni marafiki zetu, lakini si kweli. Chanjo hii haina madhara na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiwezi kufanya chanjo ambayo itawadhuru Watanzania.